Kutoka uwanja wa ndege wa Dodoma, hapa ndipo ambapo timu ya Young Africans inawasili muda huu kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo unaotaraji kutimua vumbi Novemba 22, na tutaenda kutazama mchezo wao kushuhudia kutokea mkoa wa Singida. Young Africans watalazimika kufunga safari kwa msafara wao wa ardhini kutokea hapa Dodoma kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo huo. Ducapel Moloko akiwa sambamba na kikosi cha mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wakiwa wanawasili kunako uwanja wa ndege wa Dodoma ambapo itawalazimu kuanza safari nyingine kwa msafara wao wa ardhini kuelekea Singida watakapokuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ikumbuke tu kwamba uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma umefungiwa, hivyo mechi za Dodoma, mechi za nyumbani za Dodoma zinawalazimu kutumia uwanja mkoani Singida, na taratibu zinaendelea hivi sasa ni kwa wananchi. Tunamwona Clement Mzize naye akiwa amewasili hapa sambamba na Feitoto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba, kadhalika na viongozi wa itifaki yao pia nao wamewasili. Walipo wananchi na wananchi wenyewe wapo. Job Dickson, naona mmoja akina mama wa Katoliki hapa WAWATA, naam, TJ pamoja na Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa Uganda, mchezaji bora wa mwaka Khalid Aucho akiwa sambamba na Yusuf Athumani. Kumbuka tu kwamba Khalid Aucho, Ali Kamwe akiwa afisa habari ya kikosi cha wananchi, Walter Harrison meneja pamoja na daktari wa kikosi cha wananchi. Yes, na huyu ni kiongozi wa viwango kabisa wa ulinzi ndani ya kikosi cha wananchi Penta, na kadhalika na mratibu wa timu namzungumzia Hafidh Saleh, pia naye amewasili hapa tayari kwa maandalizi yao kuelekea Singida. Yeah. Kinachoendelea hivi sasa ni Young Africans kujiandaa kuanza msafara wao kwenda kujipumzisha Kabla ya kuianza safari kuelekea Singida. Na hali ya hewa ndani ya Dodoma ni kama unavyoweza kuona, ikiwa ni owevu, mvua zikiwa zimeanza kuanzia jana, na leo hii alfajiri na mapema zimeanza kupiga kurashia rashia, ikiwa maeneo mengine joto likiwa bado linaendelea kulindima, pamoja na Dar es Salaam joto likiwa kwelikweli, si mchana si usiku, lakini ndani ya Dodoma joto limepiga, lakini kwa sasa hali ni kama hivi, kuna utulivu, yani ardhi kidogo imeloa, Mwenyezi ameshusha neema zake. Young Africans wanajiandaa na msafara wao kuanza hapa. Na mapokezi kama unavyoweza kuyaona yakiwa ni mapokezi makubwa kwa wananchi. Hawa ndio wenye nchi wenyewe wakiwa wamekuja kuipokea timu yao. Ni mapenzi yaliyoje kuhakikisha kwamba wanaihakikishia timu yao kuipa sapoti ya kutosha kwenye safari yao ya ubingwa. Kumbuka Young Africans tayari imecheza michezo 47 pasina kupoteza mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hivi sasa wanaenda kufukuzia mchezo wa 48 baada ya kwenda kukitoa kipigo.